Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar imeshauri kuongezwa kwa ushirikiano na kutekeleza mpango wa utendaji wa kazi kati ya shirika la utangazaji ZBC pamoja na kampuni ya Azam Media katika utoaji wa huduma ya matangazo. Akizungumza mara baada ya kuupokea ujumbe wa kamati hiyo, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando ameahidi kuendeleza ushirikiano uliopo na kueleza ujumbe huo kuwa mwaka huu wamejipanga kuleta matangazo ya uhakika ya uchaguzi mkuu kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Huyu hapa Jamali Hashim akituarifu zaidi.
Huu ni ujumbe wa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari, Utalii ya Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar ambao umewasili makao makuu ya Azam Media kwa lengo la kuongeza mashirikiano ya utendaji wa kazi. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Media Tido Mhando ndiye ameukaribisha ujumbe huu ambao umetumia zaidi ya saa 3 hivi kujifunza mambo mbalimbali ya utendaji wa kazi katika kampuni hii ikiwemo urushaji wa matangazo. Ndipo ulipowadia wasaa wa kufahamu kuhusu Azam Media, ambapo pamoja na mambo mengine mtendaji mkuu Tido Mhando alizungumzia swala la namna walivyojipanga kutoa matangazo wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu.
Mwaka huu wa 2020 tunategemea kufanya vizuri na hasa katika eneo la kufanya coverage wakati wa uchaguzi. Uchaguzi unaokuja mwaka huu ni muhimu kwetu Watanzania kwa ujumla wake, sina haja ya kugusia kwenye hilo, lakini tumejipanga na tumeanza kuwa na mikakati na matayarisho mazuri tu.
Wajumbe hawa 11 walioshiriki ziara hii ya siku moja nao walipata nafasi ya kutoa hoja katika maeneo tofauti tofauti.
Mmeanza karibuni, lakini mambo yenu yanaonesha poa.
Mashirikiano baina ZBC na Azam yakoje?
Hoja ambazo zilitolewa maelezo na mtendaji mkuu Tido Mhando.
Swala la ZBC2 nafikiri tunashukuru kwamba limefika katika hali sasa ambayo ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi. Kulikuwa na hali ya labda pande zote mbili, huyu haelewi hiki na hiki, lakini hatimaye siku zote ndugu wakiketi pamoja, wakaketi wakazungumza na kueleza hiki kilikuwa ni hivi, hiki kinakuwa hivi, kinakuwa na urahisi wake. Na ndio maana hatimaye tukaja na sasa na mpango ule uliozungumza kwamba ni vizuri tukaketi sasa sisi ili tuhakikishe kwamba unatekelezwa. Isifike tena umefika miaka 4 kama ulivyosema 5 imefika, watu jamani, mlifika wapi? Hili mbona halijafanyika? Hili mbona halijafanyika? Sisi tuko tayari, na ikiwezekana tunaweza hata kuandaa utaratibu wa haraka, hata tukaja Zanzibar tukaketi tukazungumza kwa muda wa kutosha, ili kuhakikisha kwamba yale sasa yale katika mkataba. Haya ni maamuzi ya kiserikali, ni maamuzi ambayo yako katika upeo wa juu sana. Kazi yetu sisi ni kutekeleza.
Shughuli hii ilihitimishwa na maelezo mafupi kwa wajumbe walioshiriki ziara hii.
Utaratibu wa kugawana faida 50% ya matangazo mbalimbali ya biashara yanayozalishwa pia ufuatwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, hii ndio studio yetu na sasa tuko hewani.
Hii ni ziara ya siku moja iliyojenga mashirikiano na uelewano katika masuala ya kazi iliyofanywa na Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.